Pongeza sana waandishi wa habari ambayo mmetumia siku hii ya weekend kuja kufanya matembezi kwenye moja ya shule ambazo imejengwa kwa nguvu kubwa ya serikali na ambayo imeondoa sehemu ya tatizo la wanafunzi wa jimbo la Kibaha hususani kwenye mji huu wa mamlaka mji mdogo Mlandizi. Lakini la pili ambalo nitumie fursa hii pia kulieleza ni kwamba ni pongezi kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwani sisi kama wilaya ya Kibaha na jimbo la Kibaha vijijini tumepata bahati ya kupokea fedha za ujenzi wa madarasa 30. Na katika hesabu ya kawaida darasa moja ni milioni 20. 30 unazungumza milioni 600 za serikali zimekuja kwenye maeneo yetu. Hii ni moja ya shule kati ya shule ambazo zimejengwa madarasa hayo ambayo yanaitwa madarasa ya ustawi wa jamii na wengi wamezoea kuyaita madarasa ya Uviko. Lakini binafsi mimi na naendelea kuhamasisha watu wengi wa jimbo langu tutumie neno kwamba madarasa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nasema ni madarasa ya Mama Samia Suluhu Hassan? Ni mmoja kati ya kiongozi aliyeamua kutumia misaada ya mikopo ya IMF kuendeleza sekta ya elimu. Nchi mbalimbali na maeneo mengine wameitumia mikopo hiyo kwa kununulia barakoa, kwa kununulia chanjo, lakini yeye kama kiongozi mbunifu, kiongozi mwenye hekima, kiongozi aliyekuwa anafahamu shida za Watanzania, aliona azielekeze kwenye miradi mbalimbali ikiwa sekta ya elimu, kwa sababu msongamano. Kwa kitendo cha kuwaondoa kwenye msongamano, manake unapambana na gonjwa hili hatari la Uviko. Kwa hiyo nimpongeze yeye, nipongeze serikali yake, nipongeze pia Watanzania na watu mbalimbali ambao wameshiriki kwenye kuhakikisha majengo haya yanajengwa kwa wakati. Nataka niseme tu kwamba sisi madarasa yetu yote 30 ambayo tumeyapata kwenye mradi ule yamekamilika. Na hii shule ambayo mmekuja kuitembelea na mmenikuta na mimi ilipata bahati ya kupata madarasa 4 kati ya hayo 30 na nayo yamekamilika. Na kwa kuwekwa hayo madarasa 4 hapa yameondoa tatizo la watoto wote ambao walipangwa kuja kwenye shule hii. Shule hii kwa mwaka huu wamepangiwa watoto 393 kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo madarasa haya yameendelea kupunguza kasi ya kujaza watoto kwenye darasa moja, watoto wengi. Kwa hiyo tuna uwiano wa watoto wa kutosha na watakaa vizuri kabisa. Mbunge na wadau wengine kuhakikisha kwamba mnamaliza baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali kwenye jamii, hasa mashuleni, hususan vyoo. Kwanza niombe niseme tu kwamba mbunge kitu cha kwanza au mfuko wa kwanza ambao anautumia na anautumia vizuri, nitaka niseme ni mfuko wa jimbo. Kwa mujibu wa taratibu, kila jimbo la uchaguzi nchini hasa Tanzania bara kuna mfuko wa jimbo. Kazi ya mfuko wa jimbo ni kwenda kuweka chachu ya kimaendeleo kwenye miradi mbalimbali ambayo wanajamii wameianzisha kwenye maeneo yao. Na hata hii shule ambayo leo mnaiona imekamilika na imepata usajili, asili yake ni mfuko wa jimbo. Maanake mfuko wa jimbo wa mwaka jana tulitoa fedha tukafanya ukarabati wa madarasa ya jirani, tukapokea watoto wa mwaka jana ambao walikuwa wamekosa sehemu ya kwenda, na tuliongeza tena nguvu ya kuhakikisha sasa madarasa mengine yanakuja kujengwa hapa ili ipatikane kuwa shule kamili. Kwa hiyo hii ni nguvu ya mfuko wa jimbo ilianzisha zoezi hili. Na niwathibitishie waandishi wa habari na niwathibitishie Watanzania na hasa wa jimbo la Kibaha vijijini, bado mfuko wa jimbo utaendelea kufanya kazi ya kuboresha sekta ya elimu kwenye maeneo mbalimbali ambapo kuna miradi itakayoendelezwa. Sasa hivi tunafahamu kwenye shule nyingi kuna mapungufu ya vyoo. Mara nyingi tundu za vyoo ni tatizo. Kwa mfano utakuja kukuta kwamba tuna shule nyingine mpya kabisa inaitwa Kawawa Sekondari ambao mwaka huu imechukua form 1, ambao nayo tulianzisha na mfuko wa jimbo na michango ya wananchi wa mwaka jana. Kule kuna matatizo ya vyoo. Ninakwenda kugawa mfuko wa jimbo kwenye maeneo ambayo kuna matatizo ya vyoo ili kuongeza nguvu ya kujenga vyoo kwenye maeneo haya, ambayo ataitisha kamati na tutaenda kuzigawa fedha hizo. Na kwa kuwafahamisha tu kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na miradi mingi kuendelea, hivi ninavyoongea na ninyi, mfuko wa jimbo umeshapokea pesa. Na kwa jimbo la Kibaha vijijini pesa za mfuko wa jimbo ni milioni 34, na ninawahakikishia nitakwenda kuzigawa vizuri kwenye mahitaji kulingana na vipaumbele vya miradi ambayo imefanyika kwenye jamii ya eneo letu. Zipo shule zina mapungufu ya vyoo, tutakwenda kuongeza nguvu kwenye maeneo hayo, lakini wapo kuna shule zingine zina mapungufu ya vitu vingine, tutakwenda kuongeza nguvu kwenye maeneo hayo. Lakini ni imani yangu kwamba tutakwenda kumaliza changamoto hizi, sababu serikali ya Mama Samia imejipanga kumaliza changamoto zinazokabiliana na watoto kwenye sekta.
Inaendelea kuwapokea watoto wote ambao wamechaguliwa kwenda sekondari, na ni imani yangu hakuna mtoto hata mmoja ambaye hatoripoti, kwa sababu vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinawasababishia washindwe kwenda darasani vimeondolewa na serikali. Nitakupa mfano mdogo. Miaka yote watoto hata hawa waliokuwa wanachaguliwa chaguo la kwanza wanakwenda darasani hawakutani madarasa na madawati. Aidha wazazi wanaanza vikao vya kujadiliwa kila mtoto aje na dawati lake. Hivi ninavyokuambia hakuna darasa hata moja kati ya madarasa hayo 30 yaliyojengwa kwenye jimbo hili ambalo halina dawati. Kwa hiyo tatizo la dawati limejiishia lenyewe. Lakini tulikuwa na tatizo la pili kwenye jimbo letu. Watoto walikuwa wanazifuata shule mbali. Nitakupa mfano, kabla ya shule hii kujengwa, kuna watoto wanatoka kwenye kijiji hiki walikuwa wanakwenda kilomita 9, na kuna watoto walikuwa wanatoka Kawawa walikuwa wanakwenda kilomita 12 kwenda kufuata shule ya sekondari ambayo inaitwa Miande na Dosazizi. Ufumbuzi wa tatizo kwa pesa zetu tulizozipata, tumejenga shule hapa, tumejenga shule Kawawa. Kwa hiyo watoto hawa ambao walikuwa wanatembea kilomita hizo hawaendi tena kilomita hizo. Kwa hiyo tumeondoa hilo tatizo la watoto kwenda mbali. Sambamba na hayo, kulikuwa na maagizo mbalimbali ambayo ya watoto yalikuwa yanafanywa wakati wanaripoti yanatakiwa yafanywe. Kwa mfano, michango ilikuwa mingi sana mashuleni. Nataka nikuambie watoto wote wanaripoti pasipokuwa na michango yoyote. Ipo michango ya kijamii ambayo wanajamii wamekubaliana kutokana na mazingira mbalimbali. Kwa mfano, mtoto aje na fekeo, mtoto aje na rimu la karatasi. Tumehamasishana, hivi ni vitu ambavyo ni muhimu kuvitoa kwa sababu vinakuja kutekeleza baadhi ya kazi kwenye shule yetu. Kwa mfano, watoto wanapokuja na rimu inawasaidia walimu kuwafanyisha mitihani ya mara kwa mara ya ndani ya shule yao. Kwa kitendo hiko tunawaandaa watoto wao kwenda kufanya mitihani vizuri. Lakini kuna michango, na sio mchango of course. Mtoto anapokuja na fekeo, manake shule hii lazima iwe safi. Sasa anapokuja na fekeo tunatumia kufanyia usafi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba hatujawa na tatizo la watoto kuripoti. Mimi kama mbunge nimetembelea shule nyingi ambazo watoto wanaripoti, sijakutana na manunguniko yoyote ambayo nimeshawahi kuyasikia wakati nikiwa maeneo mengine. Mwaka huu wazazi wanawapokelewa watoto shuleni na wanasoma pasipokuwa na tatizo. Swali lingine changamshi. Hili ni moja kati ya maswali changamshi ambayo kabla yenu wapo Wasamaria wema walitaka kufahamu mustakabali mzima wa taa walizoziona barabarani, na wapo walionifuata mimi katika lugha ya kutaka kuona wapate kauli ni kwamba ni nani ameweka zile barabara. Lakini nataka nitumie nafasi hii leo ambayo nina hakika inawezekana nisiipate tena kwa haraka ya kusema nanyi, na naamini vyombo vyenu vitawafanya wengi waipate vizuri habari hii. Kwanza na mimi nilisikia kwa mara ya kwanza kwamba kuna mtu ameweka taa barabarani kwenye stendi ya Mlandizi. Nilipofuatilia kutaka kujua, kwa maana ya kuwauliza watu wa karibu, walinirushia clip mbalimbali zinazoonyesha kuna waandishi kama ninyi na labda ni sehemu ya ninyi waliowahoji wananchi hao kutaka kujua zile taa zimewekwa na nani barabarani. Majibu ya wale waliohojiwa kwamba taa zile zimewekwa na mtu mmoja ambaye aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hili, anaitwa Mudi Abu Juma. Ameweka katika maeneo yale akidai kwamba ameombwa na wafanyabiashara. Lakini nitumie nafasi hii niseme jambo moja. Si kweli, kwa sababu Watanzania wa jimbo la Kibaha vijijini wanauelewa mpana na mkubwa sana juu ya nini kifanywe na kwa wakati gani. Taa za barabarani si kweli kwamba zimeombwa na wafanyabiashara. Nataka nitumie nafasi hii niwaambie, ile ni moja ya aina ya siasa chafu ambazo huyu mtu anaitwa Mudi Abu Juma anapenda kuzitumia kwenye maeneo mbalimbali ya siasa. Mimi nafahamu kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya wabunge katika jimbo hili, lakini ni mtu ambaye amechelewesha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na maslahi mapana na jimbo hili kwa sababu tu ya kuwa na siasa chafu. Sasa kwa leo mimi mara nyingi sipendi nizungumze katika upande wa siasa, lakini kulingana na swali lako ni kwamba taa zile zimewekwa na mtu huyo, lakini ameziweka nje ya utaratibu kwa kisingizio cha kujifanya ameiombwa na wafanyabiashara. Mimi naamini wafanyabiashara wangu wana changamoto nyingi, na moja ya changamoto ni kuhamishwa kwenye hilo eneo, kupelekwa kwenye maeneo mengine ya kutakiwa kwenda kufanya biashara. Lakini ni mbunge mimi niliyesimama nikaiomba serikali, nikawataka serikali wawape muda wakati tunatafakari lile eneo ambalo linafaa kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo si kweli, na naendelea kusema si kweli, wafanyabiashara hawa ambao wanajua walihamishwa pale wakaona taa ni bora kuliko kurudishwa kwenye eneo ambalo wao lingekuwa linawafanya wasingeweza kufanya biashara zao kwa muda mzuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwamba niwaombe wanajimbo la Kibaha vijijini watulie, twende na kasi ya maendeleo ambayo yanafanywa kwa mujibu wa sheria. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analitakia mema jimbo hili na nchi nzima. Hivi nikiwaambia pesa tulizopokea za miradi, ukiacha hizi za shule, tuna bilioni 1.5 za ujenzi wa barabara. Jirani na hiyo stendi ambayo imewekewa taa ambazo wengi wanaishabikia siasa chafu wanazifurahia, tuna barabara tunakwenda kuitengeneza ya kutoka barabara ya rami inatembea kama mita 300, eneo chafu kabisa ambalo yeye mwenyewe sehemu ya eneo hiyo alikuwa ni sehemu ya ofisi yake, mita 300 tu, lakini kwa muda wa miaka 10 hajawahi kukumbuka kuweka pale barabara, anakwenda kuweka taa barabarani. Kwangu mimi kama mwanasiasa naita ile ni siasa chafu ya matibabu. Lakini pia nakwenda mbali kabisa, barabara tunayoitumia Mlandizi imebana, kuna msongamano mkubwa. Natamani siku moja pale kuwe na roundabout ili watu wapite kwa amani. Lakini hiyo hiyo stendi iliyowekewa taa ni stendi ambayo haitoshi na wala haiwafai wananchi wa jimbo la Kibaha. Kwa hiyo mimi kama mbunge najielekeza kwenye mambo makubwa, najielekeza kwenye mambo ambayo ninaamini ndio uhitaji wa wanajimbo la Kibaha vijijini. Vitu vidogo vidogo hivi vya kuwachokoza watu kisiasa kwangu siwezi kuvipa nafasi, kwa sababu ninaamini sio uhitaji wao na wala sio shida zao. Lakini sishangai kuwepo pale zile taa. Labda niwape tu siri moja. Jirani pale kuna duka la mkewe anauza madela. Inawezekana ameweka pale iweze kusaidia ulinzi kwenye duka la mke wake. Lakini tukiachana tu na hiyo, pale jioni anapaki magari mengine ambayo yanakuwa na ruti za mbali na kuna walinzi fulani fulani wanalinda, kwa taarifa nilizonazo. Yawezekana ameanzisha kampuni ya ulinzi ndio anapaki pale ili apate 200 300 baada ya kukosa ubunge. Lakini mimi kama mbunge ninaamini wanajimbo la Kibaha vijijini wanazo kero, wanazo shida ambazo zinahitaji nishughulike nazo kwa kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi.